Tuanzie nchini Rwanda. Mahakama moja nchini humo leo inatarajiwa kutoa uamuzi dhidi ya kesi inayomkabili shujaa aliyeangaziwa kwenye filamu ya Hotel Rwanda, Paul Rusesabagina, aliyesifika kuokoa maisha ya watu zaidi ya 1,000 wakati wa mauaji ya kimbari Rwanda ya mwaka 1994. Rusesabagina aliye na miaka 67 anatuhumiwa na serikali ya Rwanda kupanga njama za ugaidi akiwa uhamishoni. Na kwa sasa basi tuungane na mwenzangu Silvanos Karemera kutoka Kigali, anafuatilia kesi hiyo kwa sasa. Silvanos, tueleze kile kinachoendelea kwa wakati huu hapo mahakamani.
Kinachoendelea ni kwamba majaji wanaendelea kusoma historia ya mashtaka yanayomkabili Paul Rusesabagina pamoja na wenzie 20, kwa sababu ni kesi ambayo inahusu watu 21. Kwa hivyo mpaka tunavyoanza sasa hivi, tunavyozungumza sasa hivi ni kwamba ni kesi ambayo imeanza saa 5 za Rwanda, ambayo ni saa 6 za Afrika Mashariki, na hivi tunavyozungumza wanaendelea kusoma yale yani historia ya mashtaka hayo.
Karemera, mmoja ya mashitaka anayokabiliwa nayo ni kupanga njama za ugaidi nchini Rwanda. Kuna mashitaka mengine zaidi anayokabiliwa nayo?
Ndiyo, hilo ni mosi, lakini kuna mashtaka mengine anayokabiliwa nayo pamoja na shtaka la kufanya mauaji ambayo ni sehemu ya huo ugaidi, pamoja na shtaka la kuchoma nyumba za wananchi, pamoja na shtaka la kuunda genge ama kundi la kigaidi ambalo linanuia kuipindua serikali. Lakini hata hilo hilo la kuipindua serikali bado ni shtaka lenyewe kwa upande wake.
Waendesha mashtaka huko Rwanda wanataka Rusesabagina ahukumiwe kifungo cha maisha kwa tuhuma hizo zinazomkabili. Je, uamuzi wowote utakaotolewa leo, kuna uwezekano wa mshtakiwa huyu kukata rufaa?
Uwezekano upo kwa sababu moja ama mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba tokea tarehe 12 mwezi wa tatu mwaka huu Rusesabagina mwenyewe hajawahi kujitokeza mahakamani tena kwa sababu mbili ambazo alizitaja. Moja, alisema kwamba yeye ni raia wa Ubelgiji, na sababu ya pili akasema kwamba mahakama za Rwanda hazina mamlaka ya kuweza kuendesha kesi yake, kwa maana kwamba sasa hata hii uamuzi utakaotolewa na mahakama hizi inawezekana asikubali, kwa sababu hata leo tunavyozungumza sasa hivi hayuko mahakamani wala mawakili wake hawako mahakamani. Kwa hivyo ana nafasi ya kukata rufaa kuanzia hivi tunavyozungumza, baada ya kesi hiyo kuwa imetolewa, imesomwa, atakuwa na uamuzi wa kukata rufaa ama kujengua moja kwa moja kama ambavyo alikuwa amefanya hapo awali.
Vipi wananchi wanaofuatilia kesi hiyo wana shauku kiasi gani katika kesi hii? Kwa ufupi, mjini Kigali hali iko vipi? Wananchi wanasemaje?
Kwa kweli hii ni kesi ambayo imewavutia watu wengi ama imevuta hisia za watu wengi, kwa sababu tokea alipokamatwa mpaka hivi tunavyozungumza, wananchi wameonyesha, baadhi ya wananchi wameonyesha kwamba wana shauku ya kuweza kufuatilia, pamoja na kwamba wananchi wengine ni kama hawajali kwa kweli, watu wanaendelea na biashara zao kama kawaida, lakini baadhi ya watu wameonekana kufuatilia sana kwa sababu kuna visa vile ambavyo vilitokea mwaka 2018 na 2019, mwezi Desemba mwaka 2018 ambako kundi lake lilishambulia wananchi katika mkoa wa Kusini na kuweza kuwaua wananchi 9, na mwezi wa sita mwaka 2019 wakashambulia pia basi moja hivi kutoka njia hivi ya kuelekea kusini mwa nchi ambako mabasi matatu yalichoma moto na magari mengine madogo na kufanya pia mauaji ya watu kama watatu hivi na kuwajeruhi watu kadhaa, kitu ambacho hata manusura wamekuwa wakizungumza waziwazi wakisema kwamba huyu mtu ahukumiwe, kwa sababu wao wanasema kwamba haya matatizo yamesababishwa na kundi lake la FLN ambalo sasa hivi hata msemaji wake pia anashtakiwa sambamba na Rusesabagina. Kwa hivyo ni kesi ambayo kidogo imevuta hisia za watu kutokana na visa kama hivyo ambavyo nimetaja.